Serikali imetangaza kwamba haitalegeza mikakati ya kuzuia maambukizi ya korona kwenye sherehe za kitamaduni kama vile harusi, mazishi na tohara. Hili ni licha ya baadhi ya wahusika wa sherehe kama vile za kutahiri kuapa kuendelea na mipango yao. Na kama mwanahabari wetu Seth Olale anavyotueleza, serikali imekanusha madai kwamba uamuzi wa kuacha nje baadhi ya mataifa jirani katika orodha ya ndege zinazoingia nchini kuanzia kesho hauhusiani na mivutano ya kidiplomasia.
Huku idadi ya walioambukizwa COVID-19 hapa nchini ikifika 20,000 baada ya visa vipya 723, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametoa onyo kali kwa viongozi wa sherehe za kitamaduni hususan za tohara msimu huu.
Those who might go carrying out circumcision with all sorts of gadgets and killing our children will be held completely and totally responsible.
Lakini je, kwa nini sherehe zinazohudhuriwa na viongozi wa kisiasa zikizidisha idadi ya watu 15 zinaruhusiwa kuendelea ilhali zile za wananchi wa kawaida zinavurugwa?
I attended a burial, for example, yesterday, and I can tell you that they were observing the distances that are required and what have you. And if there are 20 people attending a funeral, or between 15, 20 people, and they are all social distancing, there would be absolutely no reason to go and disturb them or to go and stop them.
Na wakati Kagwe akitoa kauli hiyo, kinyume cha mambo kilitokea Kabuchai ya Bungoma. Makabiliano makali yalikuwa kati ya maafisa wa polisi na wananchi wakati wa mazishi ya mwanasiasa Edward Nabangi Tale katika kijiji cha Bwake, eneo bunge la Kabuchai. Makabiliano hayo yalizuka wakati wa kusafirisha maiti ya mwenda zake kutoka hifadhi ya wafu pale wananchi walipuuza masharti ya Wizara ya Afya yanayoambatana na mtu aliyeaga kutokana na ugonjwa wa COVID-19.
Even when we lose loved ones, very painfully, very painfully, we have to accept that we cannot all go and mourn our friends or our loved ones.
Aidha, mataifa saba zaidi yakiwemo Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi, Qatar, milki za Kiarabu yaani UAE, Italia na Marekani, isipokuwa majiji ya California, Florida na Texas yameongezwa kwenye orodha ya nchi 11 zinazoruhusiwa kutua kwa ndege nchini kuanzia kesho. Aidha, Kagwe amepuuza dhana kwamba hatua ya mamia ya raia wa Uchina kuondoka nchini inafaa kuleta wasiwasi. Safari za ndege za kimataifa hapa Kenya zitarejelewa kuanzia Agosti mosi, yaani kesho, ila kwa kuzingatia masharti kadhaa. Mikakati iliyowekwa hasa katika sekta ya uchukuzi inalenga kuzuia usambazaji wa virusi vya korona nchini kutoka mataifa ya kigeni. Seth Olale, NTV, Nairobi.